Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ngoma mpya kabisa ya MARIOO akiwa ameshirikiana na Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la AWAY, moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania, lakini sio tu kwamba eti ngoma hii inafanya vizuri hapa Bongo, lakini pia vile vile inafanya vizuri Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. So ngoma hii ya AWAY bwana imeibua mijadala mizito sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba hii ni moja kati ya track ambazo zimekuja na upepo wa kisulisuli. Imefanya vizuri sana, lakini pia upande wa video tumeangalia visualize ya hii video, yani ni moja kati ya video ambazo zina muonekano wa kipekee sana hapa Tanzania katika ngoma hizi ambazo zimetoka kwa mwaka huu hapa 2024, hususan kwa mwezi huu hapa Februari. So ngoma bwana, ni kwa mara nyingine tena tunamuona Harmonize akiwa ameshirikiana na MARIOO baada ya kufanya ngoma ya kwanza kabisa miaka kama miwili au mitatu iliyopita, bwana kupata mafanikio makubwa. Ngoma inakwenda kwa jina la Naogopa. Wameamua wafanye tena collab nyingine hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la AWAY. So AWAY kwanza kabisa performance yake mpaka sasa hivi ikiwa tayari na siku mbili tokea hii video itoke, ni kwamba kwenye upande wa YouTube bwana ilifika mpaka namba 3, lakini sasa hivi iko namba 5 kwenye upande wa music video trending, lakini kwenye general trending imeshuka zaidi kwa sababu kuna ngoma nyingi sana zimeachia. Sorry, kwenye general trending iko namba 2, kwa hiyo imepanda zaidi, yani iko namba 2. Namba 1 ni nyimbo ya Ibra ambayo ameshirikiana na Harmonize inaitwa Dharau. Lakini kwenye upande wa music trending, nyimbo ya kwanza kabisa kwenye trending ya music YouTube hapa Tanzania kwa sasa hivi ni nyimbo ya Diamond Mr Blue na Jay Melody Mapozi. Namba 2 ni nyimbo ya Nandy inaitwa Da ambayo ameshirikiana na Alikiba, hii ni wiki ya 3 inafanya vizuri. Lakini pia vile vile namba 3 ni nyimbo ya Harmonize na Ibra Dharau. Namba 4 ni nyimbo ya Harmonize Babi Shmuda na Bien Soul inaitwa I Made It. Na namba 5 ndio nyimbo ya MARIOO na Harmonize AWAY ambayo tunaizungumzia leo. So kwa upande wa streaming, kwenye upande wa streaming bwana, ngoma hii pia the same same ni kwamba bado inaendelea kufanya vizuri. Sasa tumecheki siku kama tatu hivi zilizopita, MARIOO mwenyewe ndio aliyekuja kutoa hiyo habari kuhusiana na ngoma hii baada tu ya kutoka. Umeona bwana, na pia vile vile tumeona kwamba hii imekuja kutupa confirmation. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya, yani hii ngoma imefanya vitu ambavyo, moja kati ya vitu ambavyo hii ngoma imefanya ni kwamba imetupa confirmation kwamba bifu ambalo lilikuwa kati ya Chino na MARIOO limekwisha, kutokana na kwamba mara tu baada ya MARIOO kuachia hii ngoma, basi moja kwa moja bwana Chino naye pia ameisupport, unaelewa bwana, ni kwamba siku moja tu baada ya hii ngoma kutoka, ni kwamba Chino naye pia ameisupport, ameposti hii video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaelewa kabisa kwamba Chino na MARIOO walikuwa na ugomvi, lakini baada na ikasemekana kwamba ugomvi wao ameshaumaliza. Na kuthibitisha hilo, baada ya hii video kutoka, ndipo ambapo Chino akaamua kuisupport na kupost, akaandika pale kwamba AWAY official music video out now, akamtag pale MARIOO featuring Harmonize, link on his bio, director Joma enjoy. So by direct video by director Joma, of course. Video hii hapa bwana imeshutiwa na director Joma. Nadhani unaelewa kabisa kwamba Joma ni mmoja kati ya madirector wakali tu hapa Bongo. So yeye ndiye aliyesimamia mchongo wa hii video. Umeona bwana? Kwa director Joma bwana ndiye aliyesimamia mchongo wa video production ya nyimbo hii hapa ya AWAY. Na sio hii tu, Joma ameshafanya ngoma kama 4 hivi za MARIOO na zote amefanya vizuri. Nadhani hii bwana imeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo wanamkubali Joma na kazi yake kwa ujumla. Umeona bwana. Sasa baada ya Chino kuposti, MARIOO amekuja amecomment pale love, na pia vile vile Chino akaja akareplay, akaandika pale akamtag MARIOO akasema boss. Harmonize naye pia amekuja amecomment pale love na watu wengine kibao wamekuja kucomment. Kwa hiyo hii mpaka hapa bwana ni kwamba hii video imekuja kutupa confirmation kwamba hawa wawili bwana Chino pamoja na MARIOO wameshamaliza ugomvi wao. Lakini tukija kuizungumzia video kama ilivyo, kama nilivyokuambia kwamba visualization iko poa sana. Na inaanza, wamejitahidi sana kwenye swala zima la kuzingatia rangi. Umeona ni kwamba video inaanza akiwa MARIOO amekaa baharini ufukweni hivi akiwa amevaa leather Suruali ambayo ni ya leather nyekundu, alafu tunaona shot nyingine ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na mrembo kweli kweli. Kuna bidada mrembo haswa na sura nzuri, bonge moja la mwili, wakiwa kwenye gari wana drive. So hii issue tu ya Harmonize kushutiwa gari ikiwa inatembea ni moja kati ya teknolojia ambazo zinaonyesha kwamba game ya mziki sasa hivi hapa Bongo kwenye upande wa video production inazidi kukua, kwa sababu tumepata shot nzuri sana ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko ndani ya gari ana drive yuko na huyu bidada. Then anaonyesha kuna yale ma drone shot nini yakiwa yanaonyesha kwamba bwana anaonyesha mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo bwana ndo hivyo mambo yalivyokuwa. So video scenario nzima ya hii video inaonyesha kwamba ni kama vile mtu na mpenzi wake wanaonyeshana kwamba wanapendana na hatamani kumkosa au mpenzi wake labda aende mbali na yeye. So hiyo ndo theme ambayo imetumika katika hii video ya Marioo na Harmonize ya Away. So Marioo yeye alikuwa yuko busy na kazi, ndani kuna mrembo anapita nini, bwana inaonyesha kwamba amevutiwa naye. Naelewa eh? So kuna shot hizo za kuonyesha stories za hapa na pale, Marioo akiwa anammendea huyu binti na baiskeli, alafu kuna shot pia ambazo zinamuonyesha Marioo akiwa anaimba bwana na vitu vingine kama hivyo. So in short ni kwamba at the end of the day tunakuja kugundua tu kwamba ukiangalia tu ni kwamba kitu ambacho tumependezwa nacho ni mandhari ambayo imetumika, color grading ya huyu jamaa Joma ambaye amedirect hii video zote. Hivyo hizo ni point ambazo tunaziona kwamba jamaa amefanya chupa nzuri sana. Lakini pia vile vile wadada ambao wametumika humu ndani mzee, sio poa hata kidogo. Yani kuna warembo humu wawili wanaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wako serious kwenye swala zima la casting ya hizi video. So all in all ni kwamba Marioo anaonekana tu akiwa ana enjoy mapenzi na mpenzi wake akiwa anacheza game, lakini pia vile vile kuna kile kiti ambacho kipo ufukweni and then kuna zile transition za kutoka kwenye ufukwe, Marioo akiwa yuko na mpenzi wake na wakiwa wako chumbani wakiwa wanacheza game. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwa upande wa Konde Boy, yeye of course yuko na yule binti mwingine na yeye naye pia the same thing ni kwamba mahaba ni uwe mahaba ni garagaze, wakiwa wanacheza draft, karata, na vitu vingine kama hivyo. So of course kama kawaida ni kwamba hii ni moja kati ya video ambazo zimeonyesha uwezo wao mzuri sana kwenye swala la kuimba, lakini pia vile vile visualization iko poa, na humu pia tunakuja kuona kwamba kuna picha ambazo zilisambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amekaa sehemu kama movie theater hivi wanaangalia movie. Kuna vile viti vyekundu vya movie. Okay, tumekuja kugundua kwamba kumbe zile picha ambazo Harmonize alikuwa ameposti zilikuwa zimetoka behind the scene ya hii video. So kwa sababu humu pia kwenye dakika ya pili na sekunde 15 kuna shot ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na huyu mrembo wake sehemu ya movie akiwa anaimba. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni kwamba haikuwa video labda ya kuonyesha matukio majanga kwenye video, hapana. Ni video tu ya kuonyesha mahaba, mtu anavyomuhusudu mpenzi wake na hatamani kabisa waachane. Na shot ya kwanza kabisa ambayo tumeiona humu ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Marioo akiwa amekaa sehemu moja katika video ya Naogopa, ilikuwa ni ile sehemu ya swim ya pool table, lakini humu wameamua kuweka maua fulani hivi ya pinki na wenyewe pia wakawa wamevaa nguo za kumatch na hiyo set, ndio hivyo mambo yalivyo. So kuna hiyo shoti moja ambayo inamuonyesha Marioo akiwa yuko na Konde, tofauti kabisa na shoti nyingine zote. Katika shoti nyingine ni kwamba director aliamua kuwaonyesha kila mtu akiwa na maisha yake na mpenzi wake anavyoishi, lakini kwenye shoti ya kuimba pamoja akaamua kuwaweka pamoja katika hiyo location ya maua yale ya pinki. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Na kitu ambacho nimekinoti bwana ni kwamba huyu bidada ambaye ametumika katika hii music video bwana anaonekana kujiachia kweli kweli kwa Konde Boy. Bwana. Yani bidada amejiachia kweli na anaonekana kwamba ana enjoy every moment ambayo ilikuwa ina happen katika hii video. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Video ina jumla ya dakika 3 na sekunde 58. Na kuna shoti kama 6 hivi za tofauti tofauti. Lakini at the end of the day ni kwamba tumepata product nzuri sana kutoka kwa director Joma kwenye swala zima la hii production ya hii video ya Away. So ni kwamba in short ni kwamba director Joma haja complicate mambo wala nini. In short tu ni kwamba ameonyesha tu visualization, uwezo wa picha kuwa kali na vitu vingine Kama hivyo. Shot ambayo mimi nimeikubali zaidi ni hii shot ya mwishoni kabisa huku, ambayo kuna shot kama umecheki hii video basi utakuwa umeona kwamba kulikuwa kuna hii shot ambayo huyu bidada bwana analetewa maji. Yani MARIOO anampelekea mpenzi wake maji, alikuwa amelala. Sasa wakati anampelekea maji bwana, tukaona kwamba amepewa maji yule binti, alafu wakati ananyanyuka kunywa, kamera ikawa inanyanyuka na ile glass. Ni moja kati ya shot ambazo ni kali sana. So it is what it is. Kama umecheki hii ngoma na unaijua ngoma ya AWAY ya Harmonize na MARIOO na video umeicheki, basi hebu tuambie unaizungumziaje video hii ya AWAY ambayo imedirectiwa na Joma. Humo ndani kuna MARIOO akiwa ameshirikisha Harmonize Konde Boy. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.